Nasema hivi, sikiliza nyie kikundi cha wanagamboshi, nasema hivi, nyota ya mume wake imefanywaje? Mtasema wenyewe imefanyaje? Imefanywaje? Na waona nyie wana kikundi mliokuwa mmeizingira nyota ya mume wake, mmeiweka katikati ili isichomoke. Sasa hivi mnajua imeondoka, imemrudia. Sasa sema wenyewe, nyota ya mume wake imefanyaje? Kwa sauti,
Imerejeshwa.
imerejeshwa. Umeelewa? Sasa mimi naweka agizo kuanzia sasa, hiyo nyota ya mume wake msiichezee tena, na ile neema ya madhabahu Mungu naye mtumikia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai itamtetea mama huyu na mume wake usiku na mchana, jinsi ambavyo mimi vya kwangu vinalindwa na nyota ya huyo mwanaume italindwa. Mnakataa? Na wauliza mnakataa? Mnashindana mimi? Nawauliza mnashindana? Nasema mnashindana mimi? Eh? Mnashindana mimi? Sasa mbona mnakataa? Mtarudi tena kuichukua kuchezea nyota ya mume wake? Nini? Nini? Eh? Nini? Nini? Eh? Nini? Mume wake. Eh? Hizo kafara mlitoa zifanyeje? Naona mnatoa kafara siku ya Ijumaa. Mlitoa mfanyeje? Ili kuona mzofishe mke wake. Mzofishe mke wake ili asiendelee kumwombea mwanaume. Lakini ikawaje? Mbona na kafara zimeshindikana?
Anaomba.
Eh?
Okay.
Eh?
Saa 6, saa 1,
Sita. Eh? So usimsumbue sasa mwanangu, msimsumbue. Anaomba saa 6. Nini, mbona unanifanyia hivi? Wacha we.
nikushukuru tu saa 6.
Eti? Saa 6 mchana. Eh. Eh, kumbe na mchana wakishukuru mnajua mnaumia. Ndio maana napowafundisha mbinu ya kuomba mchana wengine mnapiga upofu. Eh, mnajua madhara yake.
Hata kama akachelewa dakika ngapi, lazima aombe tu, lazima aombe tu, lazima, lazima, yani lazima.
Eh? Au sio? Akiomba nyie inakuwaje? Eh? Akiomba inakuwaje kwenu? Hmm? Hapa hatufungui huyu, tunafungua nani? Eh. Sasa mume wako kwa sababu hajawahi kuja kanisani ndio anasumbuliwa tu mpaka huyu asimame na madhabahu msaidie. Wewe nyie akiomba nyie mnazulika sana.
Fundisha watoto kuomba.
Anafundisha watoto.
Mtoto anamwambia baba yao,
Eh, wanamwambia baba yao.
wanamwombea, wanaambia muombeeni baba yenu, muombeeni kabisa, muombeeni, muombeeni kabisa.
Wanamwombea baba yao. Eh? Naona maskini wa Mungu watoto saa nyingine hata waombi maombi makubwa sana. Anaweza wakasema Mungu msaidie baba, Mungu msaidie baba tu, wanarudia hiyo hilo moja, ila Mungu analisikia. Ni wewe ambaye hata watoto wako wafundishi kuomba. Wewe huko tu unalala nao, wakilala unawaacha. Yaani wakilala kama hapo walalala na waacha. Hilo wanapokuwa asante Bwana, asante. Hiyo sio jambo jepesi. Mungu anaisikia.
Hatumsumbui tena, hatumsumbui tena.
Amfanyije? Mumesarenda.
Anatuongoza akiingia kuomba.
Eh. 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 Kwa sababu kapata maarifa. Hmm?
Unampa maarifa wewe, unampa maarifa, unampa maarifa.
Nafanyaje? Eti maarifa yana shida gani na nyinyi? Maarifa myapendi.
Omba, omba, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe.
Hmm? Mm. Eti
Anaombea familia yake, anamwombea mume wake, anaombea watoto wake, anaombea maisha yake.
eh.
Tumeshindwa, tumeshindwa.
Eh. Na wewe wasio wakoko washindwe katika jina la Yesu Kristo. Na wakwako washindwe katika jina la Yesu. Kama walivyoshindwa wanaopambana na mume wake huyu na wanaopambana wewe wameshashindwa in Jesus mighty name. Ona wako wanashangaa, wanatamka neno la kinabii wako kwenye maneno. Hata wajui nimesema nini. Sasa
Tunamzungusha muda mwingine usiku asiombe, lakini
kumbe ngoja tupate siri kutoka Gamboshi.
lazima aombe.
Kwa hiyo wanaokataa kuomba usiku wengine mnafurahi, mnazofisha. Eh?
Na yeye analazimisha tu, anasema niombe mchana na saa 1, lakini usiku tunamzofisha.
Eh. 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 Eh.
Lakini akiamka, akiamua kuomba, yeye na Biblia tu, yeye na Biblia kikapembeni, ni Biblia na madaftari yake.
Eh.
Hadi tumechoka,
Mmechoka. Mnachoka, mtu anasoma Biblia mnachoka.
tumeshindwa, tumeshindwa, tumeshindwa.
Eh.
Unampa maarifa kila siku wewe, unampa maarifa kila siku wewe.
Eh. Wacha we.
Munizuie sasa labda.
Hatuwezi. Hatuwezi. Hatuwezi kukuzuia.
Kwa hiyo hamtaki hawa niwape maarifa hata hao.
Tumeshindwa.
Mmeshindwa. Endelea kuungua kwanza, muendelee kusema yote.
Tumeshindwa.
Nimetamka tangu leo, wewe ni Gideoni kwenye familia yenu.
Tumeshindwa.
Usijidharau. Mungu amekufanya kuwa Gideoni kwenye familia.
Tumeshindwa.
Amekusimamisha. Mungu anaitisha neno lake.
Anaweza kupigia simu. Akipokea si tunafurahi. Anaongea haraka haraka, anakata. Anaingia kwenye maombi tena.
Nani anampigia?
Watu wanampigia. Watu wanampigia.
Mnaona hiyo staili kuwa unataka kuomba watu wanakupigia masimu, mengine wanadhania ni simu nzuri, kumbe wanakutoa kwenye focus. Umewelewa? Kwa hiyo wewe ambaye unaona ugumu kuomba, ujue unakamatwa na gamboshi. Ukiambiwa omba, asante bana, unadhania eti ni usingizi, kumbe umetekwa na nguvu za giza.
Kalika Biblia kake. Tunatamani tukachane tu, lakini tunashindwa.
Ka Biblia ukaite vizuri, unakaitaje? Unakaitaje? Kaite vizuri, ite vizuri. Nini?
Biblia, Biblia.
Wewe unakaita ka Biblia. Kwa heshima.
Muda wote iko sebuleni tu. Muda wote iko sebuleni, usiku ipo kitandani.
We neno la Mungu unakaita ka Biblia unaidharau.
Akianza kulala anasoma.
We.
Akianza kulala anasoma. Hata mstari mmoja tu anaingia kulala.
Kwa hiyo nyie wanaosoma Biblia mwapendi.
Saa moja naomba.
Ujibu nacho kuuliza. Mnaosoma Biblia wanawaudhi, wanaosoma Biblia wanawaudhi sana. Wanawauzi kwa nini?
Hatupendi.
Nataka niulize hii ili kimoja upate maarifa, ili ujue unapokuwa unasoma Biblia yako, ili ukiwa kule unachukua unasoma. Ukisoma tu malaika wanakuwa wanakuja wanakuzingira. Ukiwa unaangalia movie mapepo yanakuzingira. Ukisoma Biblia malaika wanakuzingira. Sio chaguo wewe unafanya nini. Wale malaika ndio wanawatisha wale watu. Si kwamba eti kusoma tu Biblia kwenyewe kuna, ukiwa unasoma Biblia anakuja malaika wanamzingira mtu. Huwaoni, hiyo wanakuja wanashare na wewe. Wanafurahia unachokifanya. Ukiwa unaangalia picha za ngono wanakuja mapepo nao wanafurahia mnachofanya pamoja.
Kanatamka Mungu wa Pastor David. Mungu wa Pastor David.
Ndio.
Mungu wa maisha yangu. Yani hadi tunaogopa.
Mnachukia sana.
Anamtaja Pastor David. Sisi tunachukia.
Kwani Pastor David nani? Mnamjua nyie? Mnamjua?
Yule baba.
Mliwahi kumuona?
Ni moto. Ni moto.
Nani?
Ni moto Pastor David hatumuwezi.
Hamumuwezi. Mnamjua? Mliwahi kukutana naye? Wapi? Wapi mmekutana naye? Kwani yeye ni mchawi? Mnakutana naye wapi?
Yani anaomba Mungu wako Pastor David. Ameshafundisha na watoto. Watoto wanasema ewe Mungu wako Pastor David, mfungue baba yetu. Ewe Mungu wako Pastor David, mrudishe mdogo wetu. Wanaomba.
Nyie mnapigwa sasa hapo.
Yani
Makombola yanawashukia. Na wewe yakawashukia makombola maadui zao katika jina la Yesu. Sasa niliona nyota ya mume wake mlikuwa mmeikamata, lakini nimerudisha. Umeelewa? Kuanzia leo naweka agizo kwa mamlaka niliyopewa na neema ya Mungu aliyonipa kumwakilisha duniani. Ninaweka agizo, msicheze tena na mwanaume wake na msizuie baraka zake na pesa zake. Kuna hela mliizuia itakiwa itoke juzi. Kwa nini? Naona mnaweka uzio kuzuia hela ili asimtumie hela mke wake.
tunataka ateseke.
Eti Mzuie kwenye kazi ili ateseke, mke wake apitie magumu. Leo sasa nimeondoa hayo mateso na yageuze yarudi kwenu. Ninaamuru mateso yalikuwa mmeyatuma kwa mke, kwa mume, yawarudie. 1, 2, 3, 4, 5 na mwisho. By power mighty name of Jesus. Msirudi tena tangu leo. Na mme wake namtangazia ukombozi in Jesus mighty name. Amen. Pigie Yesu makofi.